Sijui kitu gani kitasababisha nitabasamu. Nikasoma tena kifungu hicho cha maneno.
Salamu zikufikie hapo ulipo. Utakapo hali yangu mimi si njema hata kidogo, kwani naugua maradhi ya moyo, maradhi ya kupenda. Dhumuni la kuandika waraka huu ni kwamba nataka ujue na kupenda sana Veronica, na katika maisha yangu haitawahi kutokea kama ilivyotokea kwako. Tumeingia baharini wote, Veronica umenitupa na kuniacha peke yangu. Ukisikia nimekufa usishangae Veronica, wewe ndio utakayekuwa umeniua.
He, anaweza kujiua kweli? Inawezekana. Watu wengi wameshawahi kujiua kwa ajili ya mapenzi. Maskini Joel.
Wako akupendaye daima, Joel Mikokoteni.
Maskini Joel anaweza kujiua. Lazima nifanye kitu ili kuzuia asijiue. Jamani, akijua si nitakuwa nahusika moja kwa moja. Joel. Lakini kwa nini kazi zote nipate hiyo? Si atakuwa kajiua mwenyewe. Hata Veronica, lazima ufanye kitu kumwokoa Joel. Lazima umuokoe. Unampenda naye anakupenda. Ni kweli nampenda Joel. Mbona nimesikia raha kupata barua yake? Lo, kumbe kupokea barua za mapenzi ni raha hivi. Nakupenda Joel. Nakupenda. Mapenzi yana nguvu jamani. Usiku ule ule niliopata barua, nilitoroka na kwenda kwa Joel, eti kuhakikisha asije akajiua kwa ajili yangu. Mapenzi haya jamani. Joel!
Nani?
Nilihisi faraja kusikia sauti yake. Kumbe bado mzima. Joel!
We nani?
Veronica!
Veronica? Ah, Veronica mpenzi. Siamini macho yangu. Ni kweli au nipo ndotoni?
Sio ndoto Joel, ni mimi Veronica.
Nakupenda sana Vero.
Hata mimi nakupenda sana Joel. Tuingie ndani.
Yes.
Tafadhali Joel, njoo haraka.
Sawa, nakuja.
Mimi mwenyewe nilijishangaa jamani. Sijui ujasiri huu wote niliutoa wapi. Kwa kifupi, maoni yote ya mama niliyaweka kando. Nilikubali ndani ya nafsi yangu kuwa nampenda Joel tu basi, lolote na liwe. Potelea mbali.
Veronica, kwa nini ulinitendea vile?
Joel, hilo halina nafasi kwa sasa. Ni nafasi hapa ni moja tu. Nahitaji joto lako.
Asante mama.
Endelea na zoezi lako ulikuwa unalifanya. Endelea na zoezi lako ulikuwa unalifanya. Unatumbulia macho mimi kama chura bwana kuna mlango. Endelea.
Samahani mama.
Samahani yani hivi wewe mtoto hasa Veronica, unataka niongee na kiungo gani mimi mpaka wewe unisikie masikio yako na kunielewa? Niongee na masikio, niongee na au nikate kichwa changu wewe unatembea nacho unajua mara kweli nakataa.
Mama, kitu gani sichokusikiliza mimi mpaka unasema hivyo?
Kelele, usinijibishe mimi kama msichana mwenzio. Wewe unakwenda huko mwanamume wako, unalala huko huko, unarudi asubuhi, unaona sisi tunakuchekea eh?
Kwani mama, mimi nikilala kwa Joel kinakuuma kitu gani?
Unasema kitu gani? Wewe ukienda kwa jirani kwani kina nyuma kwa mke mwenzako?
Si ndio maana kushangaa.
Unanishangaa, si ndio? Maana unaona sawa unavyofanya.
Utajiju mama, mimi Joel ndio nishampenda, nitaendelea kwenda kwake na kulala kila nitakapopenda.
Ha! Wewe mtoto, umekula nini kwa jirani hivi kakupa kitu gani wewe? Jamani, huyu mwenda wazimu kweli huyu. Wewe kujibu hivyo mimi mama yako?
Hajanilisha chochote, ni mapenzi yake tu.
Ha! Jamani, mbona watoto siku hizi balaa? Zamani sisi wanaume tulikuwa tunaogopa kabisa kama sumu. Hawa watoto wa siku hizi kama wamelishwa sijui sumu, sijui mwenda wazimu, sijui kitu gani. Laana tupu huo chulo. Kitoto chenye kimoja tabu tupu.
Siku hiyo nililala kwa Joel, sikutoka hata shuleni sikuenda. Nilijifungia chumbani nikinywa ile whisky alionipa Joel siku ya kuzaliwa kwangu. Nilijawa na hofu, nilijua ni baba amerudi kutoka kazini. Mama ameshamwambia kila kitu.
Nani?
Mambo.
Safi tu, karibu.
Asante. Vipi? Mbona umejifungia?
Bichonde hapo nje hajakwambia chochote?
Hajaniambia chochote, nimekuta hapo unaongea na mzee Msisili.
Mungu wangu, nimekwisha.
Kwani vipi Vero? Vero, siku hizi unakunywa?
Acha ninywe tu Grace rafiki yangu, nimechanganyikiwa.
Tatizo ni nini?
Tatizo Joel, Joel Grace.
Joel. Amefanya nini Joel?
Rafiki yangu, nimegundua nampenda Joel.
Usiniambie. Umerudiana naye?
Hilo ndio jibu, tumerudiana.
Mmerudiana?
Ndiyo. Sikujua kama mapenzi ni kitu cha ajabu hivi Grace. Joel aliniandikia barua mapenzi na kudai angejiua kwa ajili yangu.
Wewe, acha masiala.
Hata mimi nilistuka hivyo kama ulivyostuka.
Sasa ukafanyaje?
Nikaamua kwenda kwake ili nihakikishe kama kweli amejiua au la.
Ehe, ikaweje?
Nikajikuta natumbukia upya kwenye penzi lake. Na cha ajabu zaidi, nikalala huko huko.
Veronica, ukalala kwa Joel?
Ndiyo, mpaka asubuhi.
Niliporudi hapa nimegombana na Bichonde, nimemjibu ovyo, nikaamua kujifungia toka asubuhi.
Pole sana rafiki yangu.
Grace, pole itanisaidia nini? Nipe mawazo.
Mimi ushauri wangu, bora uachane na Joel, atakupeleka kubaya.
Grace, hilo haliwezekani.
Sawa, kama huwezi kuachana naye, basi kuwa makini.
Unamaanisha nini Grace?
Wewe sasa ushakuwa msichana mkubwa. Sio lazima ufanye vitu vyako mpaka Bichonde agundue.
Tatizo Bichonde ananifuatilia.
Lazima akufuatilie. Wewe si mtoto wake bwana. Mimi ushauri wangu, fanyeni mambo yenu mchana na Joel, uone kama mamako atagundua. Alafu kuwa makini rafiki yangu. Unajua matokeo ya haya unafanya na Joel ni ujauzito. Sasa kuzuia ujauzito, tumieni kondom ambayo pia itakukinga kupata magonjwa ya zinaa na hata ukimwi.
Asante sana Grace rafiki yangu.
Okay. Nipe whisky kidogo.
Toka hapa, kumbe ulikuwa unanitolea macho.
Sasa nisitamani. Wala amna.
Sasa ulikuwa unashangaa nini nilivyokuwa nakunywa?